Timu ndio zinatoka sasa kule ndani katika mchezo huu mahususi kabisa, mchezo wa hisani ambapo ukiondoa gharama za mchezo, sehemu kubwa ya mapato yake yatakwenda katika familia ya marehemu Ibrahim Rajab Juma almaarufu Jeba. Ni mchezo ambao kwa hakika ni tukio la kihistoria katika ardhi ya Zanzibar, lakini pia hata kumbukumbu nikirejesha vizuri hata huko bara sidhani kama iliwahi kutokea. Hii ni kutokana na upendo wa aina yake na dhana halisi ya mchezo wa kiungwana ndani na nje ya uwanja aliyokuwa ameonyesha Ibrahim Jeba enzi za uhai wake. Alijiunga na Azam Academy mwaka 2008 akihudumu hadi 2013 na akarudi nyumbani kabla hajajiunga na timu ya Chuoni na baadaye alijiunga na timu ya Mtibwa msimu 2014 2017 na wakati huo akirejea tena katika klabu yake ya Chuoni FC. Mtibwa wamevalia jezi zao nyeupe, kaptura zao nyeupe, na hii ni jezi mpya kabisa mahususi kwa tukio hili. Hali kadhalika pia Azam FC nao wakiwa wamevalia jezi zao hizo. Mtibwa Sugar inatoka kaskazini mashariki, wachezaji wote wamevaa jezi namba 38, jezi namba aliyokuwa akiitumia marehemu Ibrahim Rajab Juma wakati akiichezea Azam FC. Lakini jezi nambari 22, hii ni jezi ambayo Ibrahim Jeba yeye alikuwa akiitumia wakati akihudumu Mtibwa Sugar kuanzia msimu 2014 2017, akiwa kule katikati ya mashamba ya miwa Turiani mkoani Morogoro. Jumbe unaosomeka ukishikwa tambali ile na vijana wale wa Ball Boys. Hii ni kuweka kumbukumbu sahihi. Hawa ni wachezaji wa Chuoni FC, timu ya mwisho kuitumikia marehemu Ibrahim Jeba. Naam, wachezaji wa timu zote mbili sasa wanasalimiana. Naam, hiyo ni picha ya marehemu Ibrahim Rajab Jeba wakati akiwa katika jezi ya timu ya Mtibwa Sugar. Wachezaji watasimama dakika moja kumkumbuka marehemu Ibrahim Jeba, nami naungana nao. Na mara baada ya kusimama dakika moja kumkumbuka marehemu Ibrahim Rajab Juma, hiyo ni tuzo inakabidhiwa kwa ndugu, anakabidhiwa rais wa shirikisho la soka la Zanzibar ZFF. Inatolewa na manahodha wa timu zote mbili kwa rais wa shirikisho la soka la Zanzibar ZFF, lakini pia ndugu wa familia anapokea ile tuzo kwa niaba ya familia yao. Tuzo yenyewe ina picha ya marehemu Ibrahim Jeba ikionyesha amezaliwa mwaka 1990 na akiwa amefariki mwaka 2019. Azam na likapewa msukumo na viongozi wa klabu yake ya zamani Chuoni FC. Shughuli ndio imekwisha anza hivi sasa. Bila shaka tunataraji kuona ama kushuhudia mchezo wa upendo na amani kama tukio lenyewe halisi lilivyo. Bruce Kangwa apita vizuri kule kona, Mtibwa wacheze mimina kona kule, anacheza goalkeeper anajaza cheza ule mpira umemtoka Stahimili Mbonde ya kule, cheza golikipa Mwadini Ali Mwadini, namna gani nafasi muhimu kabisa wanapoteza Mtibwa, na ni kazi ya maana kabisa anafanya goalkeeper Mwadini Ali Mwadini.
Hizi ndio zile nafasi ya dimu. Jaza tena kwa mara nyingine kwa kipa Mwadini Ali, anaibuka shujaa. Kona hiyo sasa, mimina jaza tayari tayari, Donald Chirwa, Obrey Chirwa cheza, anapoteza nafasi ile. Azam ilikuwa ni shambulizi zuri. Obrey Chirwa alikuwa akimwangalia mlinda mlango Abu Msheri. Bila shaka zile hesabu na vile vipimo.
Asante sana kwa kuonyesha heshima kwa marehemu Ibrahim Rajab.
Kuna matukio huwa yanaendelea hapa uwanjani, ni kwamba sasa kiasi cha dakika 22 mashabiki wanasimama
Tutaomba pia dakika 24 itakapofika, wakati akiwa chuoni alivalia jezi nambari 24 pia, wakati ukifika tutampigia tena makofi.
kwa heshima na kuikumbuka jezi nambari 22 ambapo marehemu Ibrahim Rajab Juma Jeba alikuwa akiitumikia wakati akicheza Mtibwa Sugar. Hali kadhalika tukio kama hilo litafanyika tena pindi itakapofika dakika ya 24. Kona narejesha balo, anapanga yale mashambulizi. Yakubu Mohamed jaza na mimina, goalkeeper Abu Msheri
Dakika ya 24 kipindi cha kwanza, Marehemu Ibrahim Rajab Jeba wakati anacheza chuoni alivalia jezi hiyo nambari 24.
anaudhibiti mpira ule.
Pia tunaomba tusimame tupigie makofi jezi hiyo.
Masenga. Naam, dakika 24. Naam, tukio hilo unaliona sasa, wamesimama na kupiga makofi.
Asante sana, na baadaye tutamaliza itakapofika dakika 38 tutamaliza na wakati anacheza marehemu alivalia jezi nambari 38.
Hii ni kumbukumbu ya kuikumbuka jezi nambari 24 ambapo marehemu Ibrahim Rajab Juma Jeba alikuwa akivaa wakati akiitumikia timu ya Chuoni FC.
Kwa hiyo itakapofika pia tutamaliza kutoa heshima pia kwa jezi.
Hanon, ni penalty, ni penalty. Mwamuzi Nasr Salum Masud anasema hiyo ni penalty. Stahimili Mbonde aliunawa ule mpira katika harakati za kutaka kuumiliki, na ni miguu 12 ya mtu mzima. Obrey Chola Chirwa piga pale, gol! Moja kati ya penalty maridadi kabisa, inagonga mtambao wa panya na kutumbukia ndani ya nyavu. Ni penalty ambayo ina vipimo vyote vikiwa vimeenea, inawatanguliza Azam FC kwa bao la kwanza. Donald Ngoma anamwambia naam, ni moja kati ya penalty nzuri Obrey Chola Chirwa, ambaye ilikuwa haina ubishi wa aina yoyote, ni dhahil shahil, ni penalty za kitaalamu hizi cha mashabiki wa kabumbu kote nchini. Stahimili Mbonde hatari, cheza kwake Mwadini Ali Mwadini. Abdullah Ali Mahmud ameonekana kuridhishwa na mpango mkakati. Awadhi Juma.
Heshima kwa jezi ambayo Ibrahim Rajab Jeba marehemu alivaa wakati akicheza katika chuo cha Azam.
Naam, wanasimama tena mashabiki. Hii ni dakika 38 wakiipa heshima jezi namba 38 ambayo alikuwa akiitumikia katika timu ya Mtibwa na timu ya Azam FC, na unashuhudia Azam kwa kuithamini namba hiyo, wachezaji wote wa timu ya Azam hii leo wakiwa wamevaa jezi namba 38.
Asante sana mashabiki pia kwa kuonyesha heshima kwa marehemu Ibrahim Rajab Jeba. Hakika mchango wake kwa vilabu vyote ambavyo aliweza kuchezea, mchango wake unaheshimika na utaendelea.
Kurusho kuelekezwa Azam FC, Henry Joseph Shindika, Kanun, Salum Kanun, cheza mpira ule na kwenda nje na kuwa ni goal kick. Licha ya kuwa mlinda mlango Mwadini Ali alitoka langoni, Stahimili Mbonde, mpira ule unakwenda nje na kuwa ni goal kick. Salum Kanuni, mlinzi wa kulia wa timu ya Mtibwa, zamani akiitumikia Simba, Kagera Sugar, na mara hii yupo katika timu ya Mtibwa. Chirwa kipa Msheri, dakika moja ya nyongeza kabla mchezo huo hujaenda mapumziko. Dakika moja imeongezwa na Mohamed Simba Hamis, fourth official, ikiashiria kukamilika kwa dakika 45 za mchezo huu. Chirwa Senga. Naam, sehemu ya jukwaa, hawa ni ndugu wa marehemu Ibrahim Jeba, Ismail Rajab Juma, Yakub Rajab Juma, Ishaka Rajab Juma na kama huyo kijana mdogo ambaye unamuona amevaa jezi yake hiyo nyeusi, huyo ni Ismail Rajab Juma, hucheza katika klabu. Huyu ni kaka wa marehemu Ibrahim Jeba. Wako hapa kuungana na wapenda michezo waliojitokeza kwa ujumla. Ni Hamisi Saidi, katibu wa kamati ya Kombe la Mapinduzi, akiwa amevalia jezi ya Mtibwa sambamba kabisa na Tobias Kifalu Mvugala Mbwike, afisa habari wa timu ya Mtibwa. Hawa wote kwa pamoja wanaungana katika tukio hili la kihistoria ndani ya ardhi ya Zanzibar. Lakini yuko saiba wangu Juma Manga naye kwa pamoja ama kwa karibu zaidi wakiungana katika tukio hili la kihistoria, na ni moja tu kati ya vitu ambavyo vitaendelea kukumbukwa na wapenzi wengi wa kabumbu hapa nchini Tanzania na visiwa vya Zanzibar na Unguja kwa ujumla. Goal kick. Mashindano mbalimbali ya Senior Challenge Cup yanaendelea. Chirwa amepiga ovyo kabisa. Neno zuri ni kwamba Chirwa amepiga ovyo kabisa ule mpira. Kudu ukimwacha pale hawezi kukukosa katika nafasi kama ile. Ni nafasi ambayo kwa mshambuliaji yeyote mwenye utulivu anapoingia kwenye eneo la wazi kama lile. Bruce Kangwa. Tarik Goal! Bao la pili, Richard Jodi. Richard Jodi akiwa na utulivu wa aina yake.
Mchezaji wa Azam wameandika goli la pili, na vilevile wakati pambano linaendelea, niendelee pia kukumbusha tu kwamba bado tunaweza pia tukachangia familia ya marehemu Ibrahim Rajab Jeba, na nitazitaja tena pia nambari za kuchangia 0773 38 26 35, Pesa 0717 60 66 44.
Richard Jodi anaandika bao la pili. Jodi alimpindua mlinda mlango Abu Msheri. Mabadiliko mengine sasa hapa inakuwa shida sana, ili uweze kuwajua hao wachezaji kwa kutumia namba, basi ni vema uangalie kwenye ile kaptula ndio ina namba halisi. Huyu anayetoka ni Yakubu Mohamed. Ili uweze kupata uhalisia wa hawa wachezaji, basi ni vema. Haya, pigwa mpira mrefu, goal kick. Kumbu kama hiyo wakati alipokuwa akitumikia Mtibwa, alipokuwa akitumikia Azam, alijiunga na timu ya Azam Academy mwaka 2008. Idadi kabisa walinzi wa timu ya Azam. Jaza mpira unakwenda nje na goal kick. Haya, Azam wanafanya mabadiliko.
Mengine. Azam anafanya mabadiliko mengine. Paul Peter na Emmanuel Mvuyekure wanachukua nafasi ya Idi Kipagwile, anakwenda nje. Paul Peter. Kihimbwa toa v cheza be maridadi kabisa, mlinda mlango Benedict Awe. Azam wanatoa mtu, anaingiza mtu. Mwadini Ali Mwadini alifanya shughuli mbili kama hizi, yani Benedict amecheza kwa ustadi wa aina yake. Ni sehemu ambayo mlinda mlango yeyote yule makini husimama katika eneo lile ili kujinusuru na kujilinda nyavu zake zisipate madhara. Haya, mkurugenzi mtendaji wa vilabu vya Mtibwa na Kagera Sugar. Kona, kona nyingine. Refari anasema hakuna penalty. Haya, wakati huo kuna mabadiliko mengine. Sospita ameingia na Mtibwa nao wanafanya mabadiliko. Abdul Ali Muhammad naye anaingia, mchezaji ambaye naye pia amezitumikia timu zote mbili hizi. Aliwahi kucheza Azam na mara hii yupo katika timu ya Mtibwa. Abdul Ali Muhammad, moja kati ya viungo maridadi kabisa. Kadi ya njano Masudi Abdallah na matata kwelikweli. Mina mpira maridadi kabisa, bado upo katika umiliki wa Mtibwa. Goal! Goal kick. Goal kick. Pambano hili limewasisimua watu wengi. Katibu mkuu wa Chuoni FC kwamba walilipokea wazo hili kutoka kwa vilabu vya Azam na Mtibwa walipotuma wawakilishi wao kwenye mazishi ya Ibrahim. Goal kick. Ambaye alitumia sana nguvu FC. Kanon anajipanga ovyo. Goal kick. Salum Kihimbwa.
Na kumbukumbu pia marehemu Ibrahim Rajab Jeba. Tunawashukuru sana wale wote ambao walichangia na tunasema pia asante sana.
Wanakwenda tena Azam,
Na pengine
nafasi nzuri,
wakati pambano hili linaelekea mwisho, nipende kukumbusha kwamba Mashujaa wa Zanzibar, Zanzibar Heroes kesho watashuka dimbani majira saa 10 kutakuwa na mchezo na Kilimanjaro Stars katika michuano ya CECAFA ambayo itafanyika nchini Kenya.
cheza mlinda mlango Sheri.
Kwa hivyo kila la heri na tunafikie ni sasa.
Kinachosubiriwa sasa ni kipenga cha mwamuzi Nasor Salum Masud.
Karibuni.
Nasor Masud mwamuzi. Naam, Mpira umekwisha, dakika 90 za mchezo wa hisani ya kumbukumbu ya Ibrahim Jeba. Mchezo umemalizika kwa timu ya Azam kupata ushindi wa mabao 2-0. Ni mchezo mzuri, dakika 90 zilizoleta burudani na inaonyesha ni dhahiri shahiri kwamba Ibrahim Jeba alikuwa ni kipenzi cha watu, mashabiki wa kabumbu, hali kadhalika mchezaji mmoja mmoja kwa timu alizowahi kucheza nazo, na alikuwa na sifa ya kujituma kubwa zaidi. Wapenzi wa kabumbu watakumbuka kwa zile mbwembwe na makeke na uwezo mkubwa binafsi wa kupiga chenga na kutoa pasi. Hali kadhalika alikuwa ni mfumania nyavu mahiri kabisa kuwahi kutokea katika kizazi cha sasa cha vijana wa Zanzibar. Mwenzangu Mohamed Mohamed yuko tayari sasa kuweza kuzungumza na manahodha wa timu zote mbili. Mohamed, kama uko tayari.
Mchezo wa hisani wa kumuenzi marehemu Ibrahim Jeba umemalizika hapa katika uwanja wa Amani visiwani Zanzibar, mchezo ambao ulikuwa mzuri kwa timu zote mbili ambazo zimeweza kuonesha ufundi, lakini bahati ilikuwa kwa upande wa Azam FC ambao hii leo wamefanikiwa kupata ushindi wa bao 2-0, bao la kwanza likifungwa kwa mkwaju wa penalty na Chirwa, lakini bao la pili likifungwa na Richard Jodi. Hapa niko na manahodha wa timu zote mbili, watueleze tu kile ambacho wamekiona kupitia mchezo huu ambao pia ni sehemu ya maandalizi kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Henry Joseph, mchezo wa hisani huu, mchezo wa kufurahisha watazamaji waliojitokeza hapa, mchezo wa kumkumbuka Ibrahim Jeba, ulikuwaje hasa mchezo huu?
Ya, tunashukuru Mungu mchezo tumemaliza salama. But ni tunashukuru kwa kuandaa hii mechi. Kwa hiyo tunashukuru kwa familia kilichopatikana, tunaomba kipokee, sababu hii inakuwa ni mchango wetu sisi kwa mwenzetu aliyetangulia mbele yake. Kwa hiyo tunashukuru kwa mechi hii, tunatakia familia ya Ibrahim Jeba ibaki salama, hayo ni mipango ya Mungu. Asanteni sana.
Hali ya mchezo ilikuwaje hasa wakati uko uwanjani?
Mchezo ulikuwa mzuri, nafikiri washabiki wameona mchezo wa kuburudisha, lakini matokeo ya mpira ni matokeo yameshatokea, tumepoteza mchezo, kwa hiyo ni moja ya mchezo. Kwa hiyo tunashukuru tu kwa kumaliza salama.
Shukrani sana Henry.
Asante sana.
Henry Joseph huyo nahodha wa kikosi cha Mtibwa Sugar katika mchezo huu wa leo, lakini upande wangu wa pili ninaye Masud Abdallah. Masud, leo umevaa kitambaa cha unahodha ukiwaongoza wenzio katika mchezo huu wa hisani, unazungumziaje hasa mchezo ulivyokuwa?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo usalama. Tumecheza mchezo vizuri na wenzetu, tumecheza fair. Hii ni kwa ajili ya kumwenzi ndugu yetu, rafiki yetu, kaka yetu Jeba. Ni kitu ambacho ni kizuri. Pia tunashukuru pia familia yao kwa kuandaa kitu kama hiki. Pia huu ni mchango wetu kwetu sisi, kwa ndugu yetu. Na kitu hiki kiwe endelevu, sio kwa ndugu yetu Jeba tu, kwa mtu yote ambaye atapata matatizo, kwa mchezaji wetu wote ule, tuweze kuendeleza na kudumisha hii tamaduni yetu.
Hali ya mchezo ilikuwaje hasa kiupinzani kupitia mchezo huu wa leo?
Upinzani ulikuwa mzuri, Mtibwa timu mzuri, na sisi tulijiandaa kucheza hii mechi hata kama mechi ya kirafiki, lakini ilikuwa na ushindani. Tumepambana, tumefuata ile maelekezo ambayo mwalimu ametupa, tumeweza kushinda goli 2.
Shukrani sana.
Asante sana.